Lozi, Lozi, wewe Lozi.
Mama mdogo. Mama, mama mdogo.
Usiogope, usiogope, usiogope. Sawa.
Nini mwanangu?
Mama mdogo.
Hebu tulia, tulia.
Mama mdogo. Mama mdogo. Mama, mama mdogo.
Mama mdogo yuko wapi?
Tulia, tulia, naomba utulie.
Eh? Shida nini Rozi?
Wasije wakajua kama niko hapa.
Kwani dada unaongea na nani hapo?
Mama mdogo unaota?
Hapana, tulia. Kwanza hawa hawanioni.
Shida gani?
Sawa, kuwa na amani kabisa.
We Rozi, umepatwa nini mwanangu?
Ila mwanangu, nilikuwa naomba unisaidie.
Eh? Umepatwa nini?
Mama mdogo nikusaidie nini mama mdogo?
Kuna nini?
Sawa.
Shida nini?
Kuna tatizo gani dada?
Wewe Rozi, we mwanangu, shida nini?
Sasa hivi ninaondoka. Lakini nitarudi kuja kukupa njia ya kunisaidia mimi.
Au kameugua katoto kangu? Shida nini?
Mama mdogo, ila unavyosema mimi sikuelewi mama mdogo.
Kwani unazungumza na nani hapo dada?
Eti unazungumza na nani?
Kwa heri, mimi naenda.
Shida nini mwanangu?
Kwani tatizo gani dada?
Shida nini?
Sauti za wachawi zasikika gizani, wanaita jina la sadaka ya umauti. Upepo wa kifo unapita.
Nikwambiaje? Nikwambia kuhusu mke wangu. Nilikwambia acha mazoea na mke wangu, hunielewi au? Wewe hunielewi? Unanijua mimi? Unanijua? Eh? Nini? Nini? Eh? Unajua? Wewe bwana mdogo. Potea hapa. Shenzi wewe. Wewe.
Usiku wa giza umetanda, moto wa damu umeanza
Hebu simama kwanza. Mbona tabika?
Hamna kaka.
kuwaka.
Hamna.
Naumwa tu tumbo.
Sauti za wachawi zasikika gizani, wanaita jina la sadaka ya
Yaani mama, mimi naamna nyama siku nyingi
Namna nyama.
umauti.
Hata mimi mama namna nyama.
Namna nyama na wewe.
Hey.
Wewe unajua nazungumzia nyama gani?
Nyama wewe Monica usijui. Kuna nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku, ya bata.
Haya wanangu, nitawanunulia nyama. Sina hamna nyama.
Ndio mama.
Nitaenda buchani nitawanunulia nyama yoyote tu wanangu, sawa?
Odi.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Habari yako mama?
Salama twali.
Safi za hapa nyumbani.
Nzuri. Karibu tupo.
Shikamoo.
Unavyo jambo?
Sijambo.
Unavyo jambo? Ah, samahani mama, na shida na wewe, nataka tuongee jambo la faragha.
Haya, hamna shida.
Mkuu. Nimetoka tu kwa sasa hivi kwa haki. Ila jambo alilofanya si jambo zuri sana.
Kafanya jambo gani?
Misukule zilikuwa miwili. Ila nimemkuta msukule mmoja ameshamtafuna.
Eh? Yaani ili wewe umeshafikisha huu muda na mkuta huko huko tunaenda kumalizana naye mimi mwenyewe. Wewe kaa, mimi naenda huko.
Haina shida, afu nimetoka tu sasa hivi. Nimetoka huko kwa haki. Nimefika nyumbani kaoga chapu chapu nikabadilisha nguo nikaona nije.
Wewe hilo umeshamaliza, acha nimkute mimi mwenyewe.
Haina shida mkuu.
Usiku wa giza
Wanu.
Wahanze.
Wamkaya.
Wahanze.
Wamkaya.
Wahanze.
Sasa jamani, huyu tumemkuta hayupo, ametukimbia na msukule kauacha hapo.
Ndio mkuu.
Inatakiwa atafute sehemu yoyote aliyokimbilia, tutoe sadaka ya damu.
Ndio mkuu.
Yaani huyu lazima tutoe sadaka ya damu.
Mkuu. Yaani mimi na hamu na vimiminika mkuu. Koo langu linawasha. Na hamu na damu mkuu. Fanya mambo mkuu. Nakuaminia sana mkuu wangu.
Lazima tunywe damu, sadaka lazima itolewe.
Ndio mkuu.
Haki anacheza na nguvu kubwa asiyoijua. Huyu sadaka ya damu inamhitaji, kwa hiyo tunatakiwa damu tunywe.
Uko sahihi kabisa. Koo langu linawasha mkuu. Nataka niumwagilie moyo mkuu.
Unakiona hiki kitu? Sehemu aliyokimbilia lazima kitamulika, tutampata. Lazima apatikane kupitia hiki kitu. Sehemu aliyokimbilia hapa kuna majicho mawili na macho mawili, jumla yako manne, lazima tutampata.
Vilindi vya giza
Wamkaya.
Wahanze.
ukisikia sauti
Wamkaya.
Wahanze.
ikiita jina lako, jua umeingia sadaka ya umauti. Sadaka ya umauti. Sadaka ya umauti. Roho zatolewa gizani leo.
Wewe Monica unachezea nini hicho?
Si simu ya mama.
Simu hii jamani, simu hii jamani, simu.
Si simu.
Ah, wewe usinishikishe hizo simu yako. Simu hii jamani kweli. Jamani. Ina maana sioni mimi jamani, wewe ndo unaona simu hii, simu hii. Kwanza umekitoa wapi hiki?
Hii simu.
Jamani. Mama, hebu njoo muone mwanao anachezea sijui kitu gani hapa hata sielewi. Ona mama, mwanao anasema simu hii kweli. Simu hii jamani kweli mama.
Sasa cha ajabu hapo ni nini? Si ni simu hiyo anachezea? Sana anacheza hii simu, anacheza game. Cha ajabu ni nini?
Jamani si simu ilikuwa dude dude fulani hivi tena imekuwaje simu? Jamani, yani mimi hapa mnanichanganya. Mara nione vitu vyeusi hapa vinacheza. Mara tena simu sijui mnanichanganya. Mama nipishe, nipishe, nipishe mama, mnanichanganya.
Cha ajabu hicho ni yaani wewe tayari wewe yaani sijui umeumwa na nini, sijui umeugua nini, sijui malaria inakusumbua, yaani utajua mwenyewe. Yaani hili toto linafuatilia mambo mengi tu. Sijui ni toto gani hili. Ha.
Bwashemu.
Hebu niachie mimi kwanza wewe.
Ha. Kwanza harakati vipi kabla ya yote?
Kwa hiyo umeamua kunifuata paka nyumbani sio?
Upotezana mambo mengi ya kufanya. Nataka kujua mke wangu yuko wapi.
Sikia nikwambia kitu sawa? Huyo mpumbavu mwenzio nishamtimua hapa kwangu sawa?
Na kwa nini umtimue?
Hebu sikia nikwambia kitu. Huyo mpumbavu mwenzio nishamtimua hapa kwangu sawa?
Na kwa nini umtimue? Mke wangu.
Unataka kumpata?
Yuko wapi nakuuliza?
Ukitaka kupata nenda wanakoendaga wengine sawa?
Unajua nakuheshimu sana unajua. Nakuheshimu sana na sitaki tuvunjane heshima. Naelewana? Nakuheshimu sana.
Hebu niache kwanza niongee kwanza. Unataka kunibana sana.
Nataka kujua mke wangu yuko wapi.
Hebu niache kwanza. Ipo hivi, ukitaka kupata mtu wako sawa?
Naelewana?
Mfuate kule wanakoendaga na wengine sawa?
Nataka kujua mke wangu yuko wapi na kwa nini umemtimua hapa.
Nimesema hivi, ukitaka kumpata nenda wanakoendaga na wengine sawa?
Nasikia? Naomba unijibu.
Nikujibu ni sijaelewa.
Nakuheshimu sana.
Nikujibu nini hujaelewa nilichokwambia au?
Nakuheshimu sana. Sawa? Unanielewa?
Shasema hivi, huyo mpumbavu mwenzio ni sham.
Nataka mke wangu arudi hapa.
Kivuli cha usiku kinakuja, kifo cha sogea kimya kimya, sadaka ya damu anataka roho ya mtu.